Sikufichi. Diamond amemaliza tu, tumemaliza kufanya malipo ya gari na kwa sababu tumenunua cash. Tumemaliza kufanya malipo, akaniambia
Keshi ngapi? Ngapi keshi?
toto milioni 26 na laki 5. Pimp ya hii gari ambayo Dick Sound ameweka humu ndani ni more than 4 million. Namna ya kuipimp.
Kwa kama milioni 30.
Kwa kifupi ni 31. So 30 31. Sasa anajifanya kama vile unaona kama vile ni vitu vya kujivuruga, au sio bwana? Alivyonikabidhi tu akaniambia bwana, hapa mchawi ni Dick Sound.
Alikwambia kabisa hivyo?
Nenda kwa Dick, au sio bwana, ili aweze kuipimp, aimodify ionekane ni hali, isionekane kama ni hali ya zile ambao wanapewa watu wengine kwa ajili ya kuenda sokoni.
Diamond alivyokununulia gari.
Ukitaka upande humu ndani kwenye gari yangu utasikiliza ngoma zetu. Ndio tafsiri ya mimi napiga kolabo na Simba, wewe kapige na nyau.
Na kwa nini Diamond amekununulia gari labda?
Ni sasa hiyo unatakiwa umuulize Diamond mwenyewe, lakini mimi naona ni upendo nilionao kati yangu mimi na yeye. Anaona mimi ni mhangaikaji, anaona nguvu naitumia kubwa katika mihangaiko yangu, ana support. Umeona bana, ana support kile ambacho mimi nakifanya. That is, yeah.
Na ilikuwaje akakwambia tu bana nataka nikununulie gari ama ili process
Aliniambia Baba Levo, tafuta hela kidogo, mimi nitakuongezea upate gari. Kwa hiyo mimi nikipata hela kidogo nikampelekea, akasema kesho unakuja kuchukua gari yako. Biashara imeisha.
wewe ulipata shilingi ngapi?
Sasa hiyo sasa ni siri yangu mimi na yeye Diamond.
Milioni 5.
Hali yangu ni mbaya. Sasa alisema hela kidogo nawe. Sasa nataka shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ulipata?
So okay, all in all, gari tunayo. Kuna mtu mwingine tuoneshe kadi. Hivi una akili gani? Unataka kunipelekesha sasa? Unanipelekesha?
Unaenda na kampuni
Sawa. Lakini anatembelea nani? Anatembelea nani?
au umekopeshwa labda?
Sawa. Au sio bana? Lakini mimi nikwambie tu wazi. It's mine na sijakopeshwa, sijafanyaje. Diamond ametoa hela zake, biashara imekwisha. Kama alivyolipa video amelipa, amenikopesha. Kalipa video karibia milioni 28. Hatujaitoa video kwa sababu ya matatizo ambayo tuko nayo this time ya TV yetu. Lakini still ni kwamba utaona video ndio utagundua kile nilichokuwa nakisema kwamba video ni ya hari. Utaona. Ukiwa mbali na Diamond unaweza kaona ni mtu fulani hivi, lakini ukikaa naye karibu unagundua ni mtu ambaye anajituma. Diamond unakwenda kwake saa 9 unamkuta anarekodi. Saa 8 usiku anarekodi. Saa 8 usiku mimi Baba Levo kapuku wa mwisho ni ishalala, mguu nimenyanyua juu. Sasa hiyo ndio maana sisi hatumuwezi. Au sio? Ndio maana nasema kupambana na Diamond sasa na mtu anapambana na mlima. Diamond ni mlima, mlima huwezi kupambana nao. Mwijaku anasema eti Baba Levo eti mimi ndo nitakia nipambane na Diamond. Yaani wenyewe wamemshindwa, nisukumizie mimi shetani wewe pambane naye. Waendelee wenyewe vita yao. Wenyewe wamemshindwa. Wameshamshindwa leo wanasema eti Baba Levo wewe utakiwa wewe Diamond wewe competitor. Mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Mimi Baba Levo nikapambana na Diamond. Wewe unaona ni sawa? Mnanisukumizia jitu kubwa lile. Pambaneni wenyewe. Mimi niko upande wa Diamond.
Unaitwa chawa.
Ni chawa.
Eh?
Hiyo ina ubaya gani sasa? Kuwa chawa wa Diamond Platnumz, msanii tajiri na namba moja kwa fedha, msanii namba moja kwa fedha Tanzania, namba moja Afrika, namba moja East Africa. Kuna ubaya gani? Mimi niko pale naitwa Chawa Pro Max. Hii ndo Pro Max.
Unaitwa?
Chawa Pro Max. Hii ndo Pro Max.
Ndio jina lako jipya Baba Levo aka Chawa.
Tompo Chawa Pro Max. Endeleeni kusema, kila mkisema ndo tajiri anazidi kupata hasira.
Mwijaku likuwasha.
Wamekutukana hivi. Subiri. Sasa hivi napewa nyumba, uelewi? Nataka nyumba kwa kweli. Bora Diamond ampe mtu nyumba kwa kweli. Bwana Diamond lishasemwa sana ndugu yangu. Weka na mjengo, biashara iishi.
Uwe chawa mkubwa. Shukrani.
Mpumbavu Kitale mwehu wewe. Angalia gari ya Kitale ni Opa ya mwaka 1971. Tembelea Opa. Kitale anatembelea Opa. Baba Levo anatembelea Harrier. Nilikwambia Kitale nitakupita kimaendeleo.
Diamond kaja kukopa gari kwenye yadi yangu ili ampe Baba Levo. Kila mwisho wa mwezi awe anakata mshahara wake. Baba Levo!
Baba Levo, Baba Levo.
Wewe Baba Levo!
Nani Kitale? Sasa Kitale unamwona anatembelea Opa za 2009. Sio wala kama ni mchekeshaji ambaye ameumia kimaisha.